Tuone huruma, tuone huruma, Rabbi tuone huruma, usituadhibu sie, tuone huruma, twaku.
Danganya ndugu yako. Wewe ehe.
Unaona saa hizi, yani kila utakakopita ni sisi mabingwa.
Wapi? Nani kakudanganya?
Kwanza ehe.
Sikiliza, sikiliza wewe. Wewe yule beki gani yule tumemuuza shilingi ngapi juzi?
Sasa nyinyi na yule naye beki.
Ehe.
Umeona kitu kile kimetua kwetu.
Kitu gani?
Kwanza tunasajili mzungu saa hizi.
Mzungu?
Yaani achana na yule mzungu aliondoka mara ya kwanza, sasa tunasajili mzungu mpya.
Ehe, tena. Sikia, sikia, sikia.
Sisi hatuna utani. Nyie hapo, sisi kila tunakopita saa hizi ni hivi tu.
Wapi wapi, sikiza nikwambie sasa kitu ambacho kinachokuja ngoni nikwambie sasa, shangwe wapi?
Shangwe.
Nani kakudanganya?
Wewe hii ndo timu sasa.
Hakuna kitu kama hicho hapa duniani. Nikwambia kwamba Yanga ndiyo baba wa timu zote hapa Bongo, Afrika Mashariki na Afrika nzima wanajua Yanga ni timu gani.
Ya dogo hamna hela.
Sasa ngoja nikwambie sasa usajili ambao sisi tumeufanya kwanza sasa hivi. Wewe unaonaje kwanza?
Kwa sisi ni timu. Tumesajili yule mzungu, tukaja kusajili mzungu mwingine.
Wazungu wapuuzi hawa watu wazungumza nini?
Wewe, yani katika vitu ambavyo yani inabidi uvijue.
Mzungu anakimbia kwenye nani?
Ah, baba, nyie mlisajili yule mzungu yule anaumwa umwa yule.
Yaani mzungu anakimbia hawe. Timu ipo katika wakati mgumu anakimbia. Wapi mzungu na nani?
Wewe, sisi tuna hela kwanza.
Sisi hapa tuna majembe.
Wewe.
Sisi waga tusajili watu, sisi tunasajili majembe.
Wewe nisikilize mimi.
Sisi tunasajili timu, sio tusajili watu, umeona?
Baba nisikilize mimi.
Wewe yule mzungu umemchukua mtoni pale Kijichi, mmeanza kutusumbua sumbua. Sikiliza, sikia.
Wewe.
Afrika ni timu, lakini sikia.
Hiyo ya kila siku bana.
Adhana hiyo. Muda wa swala huo. Tuweze tukasali mwanangu. Tukasali kwanza then tutarudi wala taswala. Sikiliza nikwambie.
Subiria kwanza. Yaani wewe umeshaanza kuona hapa harakati namna gani vipi hivi? Yaani ndo kawaida ya watu wa, yaani ndo kawaida ya watu wa timu yenu.
Au unadhani unanizidi pointi? Huwezi kunizidi pointi. Sikiza, lakini sikiza nikwambie.
Wewe bana wewe.
Tumeletwa duniani kwa makusudio maalum sasa. Kila swala unajua inaswaliwa kwa wakati wake. Muda wa swala la asili tukasali kwanza tutarudi.
Ah bana.
Mbona ni muda mfupi sana, haizidi dakika 10.
Subiria bana, tunamalizia story afu tutaenda
Tuweze tukasali, tutarudi.
bana.
Time kila swala na wakati wake.
Mwingine baadaye tutaunganisha baadaye, tutaunganisha bana.
Wewe si ndugu yangu, si Muislamu.
Hii sasa asili tutaunganisha alasiri nani bana.
Huwezi kuunganisha kila swala umeambiwa na wakati wake mzee baba.
Tutaunganisha bana, hayo mambo mengine hali zote kwani sasa swali baadaye baadaye.
Swala la asili hapa. Kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana huji kukuta mtu anaongezewa maji damu kwenye chupa moja.
Na
Lazima kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana wewe huwezi ukasema kwamba leo ule kesho usile, sijui nile kesho kutwa, haiwezekani.
huyo shehe subiria. Unataka tena wewe Idi, Idi.
Shangaa kakudanganya nani ndugu yangu?
Tumalizie hapa. Unaona kama namna gani vipi ile? Mimi tena nimeshaanza kuchukua nafasi ile afu baba. Ni hamna timu kweli.
Wewe tukasali turudi, afu uone sasa nani na kuna mechi baadaye jioni. Twende afu turudi, afu uone utakachowafanya.
Ehe.
Wewe ni Muislamu, umeelewa? Kila Muislamu ndugu yake nani?
Muislamu mwenzie.
Sasa kwa mimi siwezi kukuacha ndugu yangu, mambo ni tuweze tukasali tumtii Mola wetu, kwa sababu ni muda na wakati, swala na wakati wake, kila kitu kina wakati wake. Kama saa hizi ni muda wa swala, tukasali tunarudi, tunaendelea na harakati zetu. Kwani ni muda gani? Sio bana, wewe ni muda huu bana.
Sawa, twende. Twende bana. Sasa huku au tunaenda huku?